Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda na upendo wa Yesu Kristo aliyeniachia baba yangu Yesu. Sema amen. Nashukuru siku ya leo ni kwa sababu Mungu ni mwema, ambapo ametuwezesha sisi kuwa mahali hapa kwa ajili ya nguvu zake Yesu Kristo. Sema amen. Na kwa kila mmoja amekuja ni kwa sababu sauti ya Yesu. Mtu hajakuja ni kwa sababu ya sauti ya mtu mwingine, bali amekuja ni kwa ajili ya sauti ya Yesu Kristo. Kuna hadithi moja mimi huifurahia sana, na hii hadithi inanifundisha mimi na wewe, na hata na wewe kijana barubaru ulio mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Inakufundisha wewe GNC, wewe mzee, wewe mama. Maana tumefundishwa kuhusu madhabahu kusimamisha. Basi hadithi hii ni fupi tu, nitaenda kwa ufupi. Ninazungumzia kijana mwana mpotevu. Kijana mwana mpotevu alikuwa ni kijana kama jinsi ulivyo. Alikaa na wazazi kwa uzuri, akafanya kazi akiwa mdogo kwa uzuri, naye wazazi wakajitolea kushughulika kwa uzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Basi huyu kijana mwana mpotevu, unaweza kuniambia ni kitu gani kilichomuingia ndani yake akaona baba afai wala mama afai, akataka sehemu ya kwake ili ajikalie kivyake? Bwana Yesu apewe sifa. Basi huyu kijana aling'ang'ana sana, akataka sehemu yake. Kumbuka kijana, hakuna shamba ulinunua ukapatia baba yako, hakuna nguo hata vazi ulinunua ukapatia baba yako, hakuna jambo lolote uliotekeleza ukapatia baba yako, lakini wewe una claim unataka ya kwako upewe. Bwana Yesu apewe sifa. Basi unapoangalia mzazi huyo hakusita sita, alijitolea akamwambia mtoto, hey, unataka vya kwako na hata huko viwanja, lakini unataka vya kwako, nitakupatia. Akachukua vya kwake akampa, akamwambia njia ndio, ondoka uende. Bwana Yesu apewe sifa. Basi mpendwa, huko mahali hapa, rafiki anaweza kudanganya. Rafiki anaweza kuambia toka kwa boma lenu. Hauoni sasa umefikisha miaka 30, hauoni sasa umefikisha miaka 40, lakini wewe umetoka kwenyu. Kwa nini unatoka kwenyu? Hauoni mimi nina miaka 30 na niko kwangu, kuja tutaishi na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Basi kijana huyo mpotevu aliambiwa hivyo. Marafiki wakawa wengi wazuri, wakamfurahisha na yeye akawafurahisha, akawaambia sasa nina mali, sasa nimetoka kwetu, naweza kujikalia. Ninakupatia wewe kijana huyo mali yako. Nyinyi ambao mnaenda kuvunja supermarket, nyinyi ambao mnaenda kuvunja watu kwa barabara, nyinyi watu ambao mnaingilia watu. Basi huyu kijana akajishosha sana, marafiki wakawa wazuri, wakafanya raha zao mzuri, wakala pesa za ule kijana zikaisha, wale wengine wakaendelea. Baadaye wale marafiki tu walimtenga, wale rafiki walimkataa ule kijana. Basi maisha yake yakaanza kudhoofika, maisha yakaharibika. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe kijana ambaye uko pale nyumbani, bado uko na mama yako, bado uko na baba yako, shukuru Mungu sana, maisha iko hapa nje, na waombea sana. Bwana Yesu apewe sifa. Basi huyu kijana alitoka akaenda. Mara nyingi mmeona pale kwangu inafanyika, mara nyingi mmeona pale Thomas akifanya. Yeye hutoka anasema anaweza, lakini baadaye anarudi, lakini hajanikuta bado siku moja. Siku moja vya kwangu havijainuka. Bwana Yesu apewe sifa. Vinaendaga vikifanya kazi. Haleluya. Yeye amejizoesha kuendanga na kurudi, amejizoesha kufanya makosa na kurudi, lakini kuna siku ipo. Bwana Yesu apewe sifa. Kijana mpotevu huwa ananitia nguvu sana mimi mama, huwa ananifurahisha sana. Basi kijana mwana mpotevu aliuza akakula vitu vyote, wenzake wakamtenga, chakula sasa hakula ana, amefika mwisho, anasema mimi siwezi. Wanamwangalia wenzake marafiki, ndugu wakaanza kwenda katika nyumba ambazo vyumba ambavyo vimefugiwa nguruwe. Akaingia mahali pale, akawa analala na nguruwe akizeze, akawa anakula chakula ya nguruwe, akifikiria chakula ya mama yangu, akifikiria chakula ya baba yangu, anakuta.
Bwana Yesu apewe sifa. Basi kijana alifundishwa na dunia. Before arudie mzazi alikuwa amefundishwa na dunia. Sema amen. Mtu wa Mungu ndiye mahali hapa. Tusikubali kutawaliwa na shetani. Tusikubali kutawaliwa na marafiki. Marafiki watakupenda ukiwa na pesa, lakini wakati pesa zitakukosa. Marafiki watakupenda ukiwa kwenyu, lakini utakapotoka kwenyu utakosa hawa marafiki. Wakikuona watafikiria umeenda kuomba chakula, wakikuona watafikiria umeenda kuomba mahali pa kulala. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huu ujumbe Mungu alisema niwachilie siku ya leo. Bwana apewe sifa. Basi marafiki wanaweza kukuacha mbali. Mimi nakumbuka kuna wakati mwingine miaka zilizopita nikiwa msichana, nikawa natoka nyumbani nikikuja mahali hapa Kangemi Kishagi. Mtu akawa ananiambia kwamba alikuwa amekuja nyumbani Disemba, akaniambia mwezi fulani, tarehe fulani, kuja mahali shuka Kangemi. Ukishuka Kangemi nitakuchukua kwa stage, kuna kazi ya nyumba nitakupeleka. Mtu wa Mungu, nilikaa kwa stage, nilikaa kwa stage na ni rafiki wa nyumbani. Tulicheza pamoja, ya watoto tulicheza pamoja, kanisani tuliimba pamoja, tulishiriki pamoja, kama ni meza ya Bwana kama ya leo, tulishiriki pamoja. Nakwambia nilikaa pale Kangemi, nilikaa pale stage, nililala nje, nguo nilikuwa naye moja, nikalala pale kwa baridi, nikajiuliza nitaenda wapi. Wanaume wakakuja wengi, wakataka kucheza nami, nikamwambia la asha, mimi nimekuja mahali hapa, ninaongoja mtu aliyeniokota ni mama, na alikuwa ni mama Mkamba anaitwa Domitila Kieti. Akaniambia, msichana, nakuona umeparara sana, ni nini unatafuta? Nikamwambia dada, nilikuja mimi nikitafuta kazi ya nyumba, aliyeniahidi akaniambia nitamkuta hapa, sijamuona. Bwana Yesu apewe sifa. Mama alinichukua akaniosha akanipeleka kwake, akaniambia utaishi hapa, utafanya kazi hapa, utakuwa unichezea, utakuwa unalinda watoto wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikaa Kangemi Kishagi miaka 8, 8 good years, nikifanya kazi ya nyumba. Bwana apewe sifa. Basi yule rafiki sikuwahi kutana naye tena. Nilijaribu kumtafuta, hatukuwahi kutana. Nikienda nyumbani, ninaporudi naenda nyumbani, nilikuta aliolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mpendo uliye mahali hapa, marafiki wetu ni wazuri ndio, watakupenda saa zile unayo, lakini saa zile hauna utawakosa hao rafiki. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Utawakosa, utaona karibu. Tafuta rafiki ni mmoja, ni Yesu Kristo. Sema amen. Rafiki wa maisha yako ni Yesu Kristo. Yesu hawezi akakuacha. Yesu hatakuacha uangamie. Angalia vijana walikuja wengi, lakini hawakuweza kupata nafasi yao. Walipata nafasi, Mungu alituma malaika. Na kapata malaika alikuwa ni mama. Basi huyo mama alinichukua na tukakaa na yeye. Nikawalelea watoto mpaka watoto wengine hata tumekutana nao walimaliza shule. Sema amen. Kwa hivyo mpendwa mtu wa Mungu, Mungu anatufundisha nini? Rafiki wa kweli ni Yesu Kristo. Yesu anaweza kukupeleka mahali popote. Usije ukatamani vitu vya dunia hii, vinaweza kukuangamisha. Unaweza ona dada mwenzako anakaa nje, maisha yake ni mzuri, maana ako na freedom, si ndio? Achungwi, akitaka kuja saa 6 atakuja, akitaka kuja saa 8 atakuja, akitaka kukuja saa ngapi atakuja. Kumbuka ya kwamba ile mema, ile neema ya wazazi wako imekubeba. Ndio maana unaambiwa wakati unafika utaambiwa sasa, haya wakati umefika. Wacha uambie sasa wakati umefika.
Toka wewe. Do you know hiyo neema itakufunika utaenda na wewe.
Lakini ile ambayo umejitakia, never my brother, my sister, you cannot succeed. You cannot succeed. Let me tell you today, you cannot succeed. Hata wewe mwanamke ambaye umeolewa katika boma familia, umefika mahali pale mama mkwe, wengi tuna mama mkwe. Upate mama mkwe ni yule wa kichwa, hata anataka mupike tu pamoja, kwa sababu ya hasira aliyokukelelesha. Umechukua meko yako, umechukua sufuria yako, umeanza kujipikia. My sister, my sister, my mama, you cannot live long. You cannot live long. Just wait. And that mama akwambie now, do you know what? Yule mdogo sasa amekuja, pia ameleta. Sasa naona umesonga, Inaingia mahali hapa.
Simuipigie makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni neno ambalo ni la busara sana. Utaliona mtumishi wa Mungu analiongelelea tu, lakini kuna jambo ambalo nataka ulishike. Rafiki watakuacha, utang'aa, utanyauka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nakumbuka siku moja mzee wangu akiwa na kazi, tukiishi Eldoret, akawa na kazi nzuri yenye pesa. Mtu wa banki, unajua pesa ziko, si ndio? Marafiki walikuwa wengi sana, waliokuwa wanakaa naye karibu, waliokuwa wanakunywa naye karibu. Watu wa kazi, kazi ilipokatika, marafiki huwa wanapotea, unabaki peke yako. Ukimwambia jamaa hata kikobole, atakwambia sina. Sema amen.
Amen.
Take my word. Usipite tu naingia hapa ninatokea hapa. Sema amen.
Amen.
Na tena Mswahili naye akasema mtoto akililia wembe, mpe wembe. Haleluya. Ndio wale ambao unakuta wengi wao ndio tunapeleka mochari pale Jeromo, ama tunapeleka pale City Mochari. Say amen.
Amen.
Wale ambao hawakusikiliza wazazi, kuna wale walijitoa kwa lazima, kuna wale walijitoa wakasema tutaishi na marafiki. Basi marafiki wanakufundisha yale yasiyokuwemo, wacha tufanye, wacha tuende. Sema amen.
Amen.
Kama yale nilishuhudia Wednesday was very bad in my area. Say amen.
Amen.
But God is God. Kitabu cha Kumbukumbu cha Torati, hilo neno ambalo nimelinena, tunaenda kumalizia kwa hiyo kitabu cha Kumbukumbu cha Torati, kuanzia penyewe mpaka 2.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 30 kuanzia penyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona penye sasa laana zinatokea, huko ndio penye zinatoka. Kile unakosa kutii, kile unakosa kufanya, inakuja kuwa madhabahu katika familia yako, inakuja kuwa madhabahu katika maisha yako. Unajiuliza ni kwa nini? Unapoangalia mteule wa Mungu, mtumishi wa Mungu alipokuwa anaandika barua hii, alijua kwamba kuna watu wengi huwa wanapotea katika njia zao wenyewe, wanaharibu baraka zao wenyewe. Unapotenda mazuri, jua baraka zinaandamana mpaka kwa watoto wao, kwa watoto wako. Huwa ninaangalia kwa mfano, kuna jamaa mmoja huwa namuocha saa zingine kwa YouTube, anaitwa Oga Obinna. Yeye ataona ya kwamba anatengeneza madhabahu mema kwa watoto. Do you know anaharibu hawa wale watoto? Do you know anawapotosha? Do you know maisha ya wale watoto nitakuwa na shida? Bwana Yesu apewe sifa. Kila mtoto na mama yake. Hiyo ni madhabahu gani anayopanda kwa watoto wao? Ni madhabahu ambayo itakula hiyo kizazi na familia na familia. Utapata wale watoto ile mguu ya baba yao ndio wataingia. Na ndio kitu tunazungumzia leo, madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Basi unapata kwamba laana hutokana na lile jambo, kile ambacho usichotii wewe. Mtu atatamka na litakushika na litakufuata na litakuangamiza ndani ya maisha yako yote. Utashindwa ni why, ni kwa nini maisha yangu yawe namna hii? Huenda hata kuna mtoto msumbufu amekuwa kutoka chini, amesumbua mzazi mpaka amefika mtu mzima. Usitumai ya kwamba maisha yako yatakuwa mazuri. Kuna gharama my brother utagharamia, kuna gharama my sister utagharamia. Maisha yote ya mzazi, juu ya kwamba mzazi wako ni madhabahu yako ya kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Na yale madhabahu usipoyajenga vizuri na usipoyabomoa mengine yasiyofaa, yale madhabahu yatakukula, yatakuangamiza ndani ya maisha yako. Ujiulize, ni kwa nini maisha yangu mimi ninatembea jinsi hivi? Ni kwa nini maisha yangu ninateseka? Bwana Yesu apewe sifa. Ulikuwa na wakati mzuri wa mzazi kunena nao, lakini ukaona marafiki ni wazuri, watakushauri, watakwambia dada, ndugu, mzee, mama, mahali pale penye unaenda sio pazuri, kuja mahali hapo ndio pazuri. Kumbuka.
Laana unatafuta kwa watoto. Sema amen. Maisha yako hayataenda vizuri. Ndio Mswahili akasema chochote mtu apandacho ndiye atakachokivuna. Na tusikubali kuvuna mabaya, wacheni tukavuna mazuri. Na ndio kwa sababu kukaja na hekalu ambayo ni ya Mungu, tukaingia mahali pale sisi wenye dhambi, tuliolemewa na mizigo mizito, tuliokaa katika mambo mengi, tuyapeleke shida zetu mahali hapa. Haya ni madhabahu Mungu aliyatengeneza. Leta shida zako mahali hapa, usije ukakumbwa na ile laana, usije ukakumbwa na ile shida ndani ya watoto, usije ukakumbwa na shida ndani ya maisha yako. Leteni shida zote mahali hapa na tusikilize neno la Mungu linatuambia nini. Wewe Mkristo, linakujenga vipi? Dada yangu, ndugu yangu, utakapozingatia neno la Mungu tutaenda mbali na kufunguliwa. Sema amen. Kijana mwana mpotevu, licha alirudi baada ya kumaliza kukula vitu zake na sherehe zote. Unatumaini tena kuna raha katika familia hiyo akirudi? Licha baba atafurahia kwa sababu tu damu ni mzito, lakini ndani ya roho atakufurahisha tu, hey, shati ndio hii vaa, nguo ndio hii vaa, na ndani ya moyo wale mandugu wengine. Yes, just fikiria unapotaka kutenda jambo, just think first. Uone ile jambo nalo litenda ni nzuri, litanisaidia mahali, litanifundisha kitu. Wewe kijana ulio mahali hapa, wewe msichana ulio mahali hapa, wewe hata wewe ni mama. Kuna dada yuko mahali hapa, labda kuna ndugu mahali hapa. Ulikuwa ni mtu ambaye ni wa kumeza midarati. Umemeza midarati kwa muda mrefu. Kuna wale wanaume walitumia dawa ya kuongeza nguvu ndiposa kwamba wafanye raha kwa wingi. Kuna wale wamama wakaona kwamba nao wameze pitu ili wasiweze wazuie mambo ya mimba. Njia yoyote ambayo mnayopanda na madhabahu na yatawakula. Amen. Do you know kazi ya P2? Ona imeza ni dawa, lakini ndani kuna madhara. Siku moja utatafuta watoto utakosa. Ndoa utazunguka ndoa karibu 100 hautapata. Just reject P2, reject dawa za kuongeza nguvu za kiume, reject. Hiyo ni madhabahu ambayo umepanda kwa maisha yako, sio madhabahu ya mzazi alikutakia. Always mzazi siku zote ana maisha mema kwa mtoto.